Mtu mwepesi wa kusamehe au unaweka vitu moyoni, yani mtu akikosea imeisha hiyo mpaka maisha yote.
Mm. Do you carry grudges au do you let go?
Na mtu anakuambia mpaka naingia chini sikusamehe. Wewe ni mtu aina gani? Umechagua engo gani? Tuanze na wewe bro.
Mi ni mtu ambaye napenda kusamehe. Yeah, just forgive and forget.
Mm.
Yeah.
Inakuchukua muda gani kusamehe?
Kwa wale wanaonizunguka wananifahamu, huwa inachukuaga sana a fraction of second. Yaani umenifanyia kitu tit for tat, then I just slash and move on with my life. Kwa sababu mwisho wa siku hata nikisema niviweke kwenye akili yangu havitanisaidia.
True say, true say.
Kusamehe kwako ni mpaka akuombe msamaha, hata kama asipokuomba msamaha fresh.
No, yani mimi ni mtu ambaye huwa namaliza mwenyewe na nakusemesha hata kama ndo ulinikosea. Kwa hiyo yeah.
Hiyo nzuri sana hiyo.
I like that, I like that. You proper.
Kido.
Mbona modo.
Sasa mimi simekutajia
Tumekuuliza, amekuuliza yeye ndo
Eh?
unanifuatilia mimi.
maana.
Ah.
Eh, hauko hapa.
Mimi it depends. Yaani nilikuwa nawaza jibu la kutoa, umenielewa?
Ah, kweli.
It depends. It depends with the situation. But mi ni mtu ambaye sisamei, but I just don't care about it.
Hausamehi?
It's hard. It's hard because yani mimi vitu vitabaki tu moyoni. Lakini I'll just like learn to live without thinking about them. But they're just here. Long as sija kuconfront, there's no forgiveness there.
Hiyo imeenda hiyo.
Kwa kuna watu ambao katika maisha yako sasa hivi wengi sana ambao upige nao story.
Wengi sana. Wengi sana. Yani wengi sana. Sio kwamba sipigi nao story. Naongea na wewe vizuri, tunacheka, tunakula, but najua nikikusemesha nachotaka kukusemesha, this relationship or whatever we have is just like, it's
Sasa mtu
Nakuwa
like dead end.
anajuaje kwamba kama unacheka naye, unaongea naye, anajuaje kwamba
Yeah, wakati unajua ukitenda kosa Tibwa, you know kwamba umekosea. It's your job to ask forgiveness.
Yeah.
Once you're wrong, you just know you're wrong. You say sorry, you like you ajui kama amenikosea.
yani ndo mtu sasa hajui kama akakosea kwa sababu hujamwambia, afu una kitu chako umekiweka, kitu unacheka naye, unaongea naye, anajuaje sasa ili naye aweze kukuomba msamaha?
Ah, kwa kweli hata asijue amesha.
Hauoni kwamba ni hatari kwa afya ya akili?
Afya yangu akili iko sawa. Iko sawa kabisa.
Wanasemaga hivyo.
Iko sawa.
Wanajuaga hata walevi wanasemaga mimi sijalewa wewe.
Ah, afya yangu akili iko sawa. No.
Mimi sijarogwa mimi.
Sijarogwa mimi.
Kumbe
Kumbe tayari alisha.
Siwezi kuanza kukwambia umenikosea. Yaani umeanza unikosea, nataka nikuelezee tena kosa wewe ulifanya. I'm like
Modo.
mimi nasamehe, lakini kusahau inachukuaga muda sana. Kama kimeniumiza, it take time yani kukisahau. Lakini nakusamehe. Fresh, michongo mingine inaendelea, lakini kuna ile kusahau, unajua sisi ni binadamu eh. Inaweza kutokea moment ukakumbuka kama mambo alinikosea hivyo.
Of course.
Unajua one of the effect ya kuto kusahau inakuwa ni easy kufanya revenge.
Of course.
Yaani haukiwekei
Yeah, afu
Payback is here.
manani, haukiwekei manani wala haukitilii chochote.
Well, let's come to my side. Mi upande wangu, mi I will forgive you. It takes 24 hours.
yeah, sure.
Either umeniomba msamaha au hujaniomba msamaha. 24 hours. Nikiamka the next day, I'm somebody else.
Yeah, sure.
Kwangu mimi, yani I'm a free soul. Kwamba bwana, kama wewe utakuwa bado unahisi mimi nakuchukia, it's okay. Lakini kuna vitu tu ambavyo technically vitapungua.
Vitapungua.
Yeah.
Yani nitakuwa nimekusamehe, mimi I forgive you, and the next day nikiamka na ile belief kwamba a new day is a new day. Lakini kuna vitu vitapungua, labda mazoea, kuna zile story labda tulikuwa nazo zitakuwa tena hamna. Pia inategemea na kosa sasa. Kuna makosa mengine sio ya kusamehewa. Unaona kabisa huyu angekuwa na chance ya kuniua huyu,
Yeah, sure.
Kwa mfano kama kosa gani wewe huwezi kusamehe?
angeniua. Kuna makosa tu, yani kuna ile level ya friendship ambayo nakuwa nimeitengeneza kwako na trust, na pia level ya makosa unajua unakuwa unayavuka.
Kwa mfano kama rafiki yako wa karibu akamtongoza girlfriend wako, unasamehe?
Hiyo ni kosa kubwa sana kwa sababu ushasema ni rafiki wa karibu. Ndio maana nasema kuna level of trust. Kadri urafiki unavyozidi kuwa mkubwa na level of trust inakuwa kubwa. So kuna makosa ambayo unayafanya mpaka unaona sasa hii level of trust mtu alikupa ya nini? You know? Kama hivyo ulivyosema, sijui kumapproach shemeji yako. Tayari umeshavuka boundaries ya friendship. Kwa hapo story inabidi zikate.
Hamna tena.